Simba bwana, wamekabia kwa juu.
Ndio.
Wamewatambulisha wachezaji wao wapya wawili kutoka JKT Tanzania ambao ni Wilson Nangu pamoja na mlinda mlango Yakub Suleiman.
Sijafurahia Yakubu kujiunga na Simba. Yes, ni mchezaji mzuri, ameonyesha kiwango kizuri sana akiwa na JKT Tanzania. Lakini pia tumemuona juzi hapa hasa kwenye michuano ya Chani. Alikuwa goalkeeper wetu wa Taifa Stars na yeye ni moja kati ya wachezaji bora kabisa kwa performance ambayo ameionyesha mpaka kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo finali. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana. Kinachonifanya nisifurahie yeye kujiunga na Simba ni kwa sababu sina hakika kama ataenda kuwa goalkeeper wa kikosi cha kwanza, kwa sababu pale Simba yuko Kamara, Musa Kamara ambaye anafanya vizuri sana, na kiwango ambacho Musa Kamara amekuwa kikionyesha na hasa msimu uliopita performance yake na wekundu wa Msimbazi Simba, bado inanipa ugumu kuona kama Yakubu anakwenda moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Bahati mbaya ni moja tu, baada ya Aishi Manula kuwa Tanzania 1 kwa muda mrefu sana, na yote ambayo yaliendelea alipokuwa yuko Simba, Simba alileta goalkeeper mwingine. Baada ya Aishi Manula kwenda bench, tukapoteza Tanzania 1 kwa sababu nafasi yake ilichukuliwa na mtu mwingine. Kwa bahati mbaya kwenye goalkeeping position, makocha wengi hawana utamaduni wa kufanya rotation kwenye eneo hilo. Aishi amepoteza nafasi ya kuwa goalkeeper wa kwanza wa Taifa Stars, na sasa kwenye kikosi ambacho kimeitwa juzi cha kufuzu kombe la dunia, Aishi hajajumuisha kabisa. Achilia mbali kuwa bench, hajaitwa kabisa.
Hayupo kabisa.
Maana yake ni nini? Kukaa nje kwa muda mrefu sana kumemuumiza Aishi Manula, amepoteza kiwango automatically.
Yeah.
Sisi kama Watanzania tumeumia pia kwa hiyo kukosekana, kwa sababu bado kwenye ubora wa Aishi Manula kwenye kizazi hiki hatujatengeneza kwenye kizazi chake goalkeeper wa kuweza kumchallenge kwenye level hiyo. Kwa hiyo nimesikitika Yakubu kwenda Simba. Si kwamba si goalkeeper mzuri, ni goalkeeper mzuri, lakini nasikitika kwa sababu sioni kama anaenda kupata nafasi ya kucheza, na kifuata tutampoteza pia na yeye kuwa goalkeeper wetu wa Taifa Stars, goalkeeper wa kwanza, au akitokea bench, au atakosa pia ule mwendelezo wa ubora kwa kukosa muda mwingi sana wa kucheza.
Atakaa benchi. Yeah.
Labda kama Musa Kamara anaondoka Simba au ataenda Yakub kwenda kuchallenge na kumpeleka bench Musa Kamara, kitu ambacho as we speak sioni hiyo ikija kiurahisi.
Sio rahisi.